Tunakuletieni kipindi cha Unyumba Unaodumu. Dumu, dumu. Kipindi Unyumba Unaodumu kinatayarishwa na Radio Sauti ya Injili kuweza kukuhimiza kuhusu ustawi wa ndoa yako kupitia mashauri kutoka Biblia ili unyumba wako uwe wa furaha.
Na kusalimu kwa jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Radio Sauti ya Injili ambaye umekuwa nasi kwa usiku wote, tukimshukuru mwandishi Lora Mwema Kinyoma ambaye amekuwa nasi. Ulifuata makesha ambao tumekuletea jana, wakati alianza mapema na saa 3 za usiku ikaenda mpaka saa 6:30 ya usiku wa manane, na kisha ile tukaendelea na nyimbo. Tunamshukuru mwandishi Lora Mwema ambaye ameweza kuwa nasi kwa usiku wote. Wakati imekuwa saa 9 ameweza kuanza na ratiba mpya ya Jumamosi hii ya tarehe 22 Machi mwaka wa 2025 kwa vipindi vyetu ya kawaida. Hivi tunamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufika kwa siku hii ya Jumamosi, na tunakukaribisha kwa kuendea nasi tena kwa ratiba mpya hii ambayo nimekaribishwa kwa kipindi ambacho unakipenda cha Unyumba Unaodumu, kipindi cha kutatua shida za unyumba, za ndoa katika unyumba wetu. Mimi ni mtumwa wa Yesu, Mchungaji Ezra Kasereka Makoma, nikuwa kwa uongozi wa kipindi hiki, na sipo peke yangu. Tunakujulisha kuwa tunaendelea kuwa na wapendwa Reverend Mathias Jonas Mushi na mke wake Jesia Manase Lema ambao watatuletea tena mashauri mazuri ya ndoa. Na kwa kweli mbele tuweze kuwakaribisha, ninaomba mwandishi Lora Mwema alete wimbo wa ndoa, wimbo ambao nimeuchagua, wimbo unaosema maisha ya wanandoa wanavyoishi na familia zao manyumbani. Wanaishi kama simba. Hawaelewane. Hiyo ni vibaya kabisa, watu kuishi kama simba. Tusikie mashauri ya wasanii hawa wanaotuimbia mafundisho muhimu sana ya ndoa.
Maisha ya wanandoa
Maisha ya wanandoa,
wanavyoishi na familia za manyumbani. Maisha ya wanandoa wanavyoishi na familia za manyumbani, wanaishi kama simba nyumbani, hawaeleweki.
maisha ya wanandoa. Mke kupokea mme ndani ya nyumba, yatoka wapi hayo? Mme kudharau mke ndani ya nyumba, yatoka wapi hayo? Kama si upungufu wa pendo nyumbani, kama si ukosefu wa heshima nyumbani, watoto nao hivyo wakosa amani sababu ya ugomvi wa wazazi nyumbani. Watoto nao hivyo wakosa amani sababu ya ugomvi wa wazazi nyumbani.
Utasikia mwanaume anamwambia mkewe, mwanamke gani? Mwanamke pumbavu, wanifaa nini wewe?
Utasikia mwanamke anamjibu mumewe, mwanaume gani? Mwanaume suruali, wanifaa nini wewe? Hauna lolo, ulingani nami, hauna lolo, ulingani nami. Najuta kuolewa na wewe, ningelijua usingelinioa.
Nami najuta kukuoa wewe, ningelijua nisingelikuoa.
Najuta kuolewa na wewe, ningelijua.
Minajuta kukuoa wewe, ningelijua nisingelikuoa.
Nashangaa, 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 mmepoteza upendo wenu wa zamani, mmepoteza upendo wenu wa zamani, upendo wa dhati mlipokuwa wachumba, upendo wa dhati mlipokuwa wachumba. Mwiteni Yesu atawale ndoa yenu, mwiteni Yesu atawale ndoa yenu.
Maisha ya wanandoa
Maisha ya wanandoa,
wanavyoishi na familia za manyumbani. Maisha ya wanandoa wanavyoishi na familia za manyumbani, wanaishi kama simba nyumbani, hawaeleweki.
maisha ya wanandoa, wanaishi
Maisha ya wanandoa wanavyoishi na familia za manyumbani.
maisha ya wanandoa,
Maisha ya wanandoa wanavyoishi na familia za manyumbani, wanaishi kama simba nyumbani, hawaeleweki.
maisha ya wanandoa, wanaishi. Marafiki wabaya wamekuwa chanzo cha kuharibu ndoa za walio wengi. Kutokuridhika kumekuwa chanzo cha kuharibu ndoa za walio wengi. Epukaneni na mambo hayo yasiwepo kati yenu, mjitenge nayo yasiwapotoshe, maana siku zote kinga ni bora kuliko tiba. Pendaneni, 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 pendaneni.
Maisha ya wanandoa
Maisha ya wanandoa,
wanavyoishi na familia za manyumbani. Maisha ya wanandoa wanavyoishi na familia za manyumbani, wanaishi kama simba nyumbani, hawaeleweki.
maisha ya wanandoa, wanaishi maisha ya wanandoa,
Maisha ya wanandoa
maisha ya wanandoa,
wanavyoishi na familia za manyumbani. Maisha ya wanandoa wanavyoishi na familia za manyumbani, wanaishi kama simba nyumbani,
maisha ya wanandoa.
Sawa sawa, asanteni wasanii.
hawaeleweki.
Wimbo umejaa mafundisho mengi mno, eh? Umesaidiwa, umebarikiwa. Aha. Na umekuandaa kutayarisha kalamu yako na karatasi. Kuna mafundisho mapya ambayo tunakuletea ya ndoa, unyumba unaodumu ndo kichwa kipindi, na ninamwona mpendwa Reverend Mathias Jonas Mushi na msaidizi wake wanameremeta hapa pembeni yetu ya studio, wanakuja na mafundisho ya ndoa, unyumba unaodumu. Wafateni kwa mashauri hayo. Karibu wapendwa.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tunakuja kwako tukikushukuru, tukisema asante kwa ajili ya neema na kibali zetupa tena siku ya leo, Mfalme, kwa hewani tena kwa kipindi. Tunakusii utuwezeshe kusema yale ya kwako na umsikizishe msikilizaji wetu mmoja mmoja juu ya ujumbe huu, ili ukafanyike baraka kwake na kwetu sote kwa utukufu wa jina lako. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba utamalaki wewe peke yako na damu yako ikitufunika. Amen.
Asante sana mama mchungaji. Mpendwa msikilizaji, tunakukaribisha katika kipindi hiki ambacho kwenye somo hili kitakuwa ni cha mwisho, na somo lililoko hewani ni wajibu wa wazazi wa pande zote mbili za ndoa ya vijana. Na mazungumzo yetu tulikuwa tunazungumzia kipengele kidogo kinachosema wajibu wa wazazi kabla na baada ya harusi, na tulizungumza mambo mengi pale, ikiwa ni pamoja na jinsi ambavyo wazazi pamoja na vijana wanatakiwa kumsikiliza Mungu wanapofanya maandalizi ya kuingia katika ndoa, badala ya kutumia akili tu au kutumia mambo mengine ya mila ambayo yanamuondoa Mungu katikati yao. Na lazima tujenge misingi ya kuwa Wakristo waliokamili hata ndani ya ndoa zetu. Kwa ajili hii wazazi wana wajibu kabla na baada kushauri vijana wao, na kumtumia neno kushauri, sio kuagiza. Maana pia ujue ushauri, mwanaye mshauri anaweza akakubaliana na ushauri wako au akakataa. Na tulisema ni kinyume na wale wazazi ambao vijana wameshaoana wanawaagiza mambo ya kufanya. Kitu hicho hakikubaliki. Wale ni watu wazima, watafanya mambo yao wenyewe, tunaweza tukawashauri, na wakikataa hatuwezi kuwadai. Hatuwezi kuwadai kwa nini wamefanya hivyo, na hatutegemei pia iwe hivyo, kwa sababu ushauri mzuri utakaotolewa na wazazi, vijana wataona jinsi ambavyo wanaweza wakaufanyia kazi. Na pia lazima wazazi na wao washauri kwa akili, tena washauri kwa hekima. Pale tulipofika tulizungumzia mahusiano kwamba yadumishwe pande zote mbili, na yakidumishwa pande mbili tuangalie kabisa kwamba isitokee mahusiano yakaharibika mpaka kama sio mtu na mwenzi wake kuchukiana mpaka wanaambukiza na wazazi. Na sehemu nyingi ndivyo inavyokuwa, lakini kuna wazazi wachache sana ambao wana hekima, watoto wao wakitofautiana, wao wanasaidiana pamoja kuwashauri ili waweze kukaa vizuri na kuwaombea na kuwatia moyo.
Na kuwaombea pia.
Kinyume chake, walio wengi ni wale ambao wakishaona wa upande wake ametofautiana na mwenzake, wanakaa upande wake bila kuchunguza mambo na bila hata kumtia moyo kwamba wapendane vizuri. Si kazi ya wazazi kuingiliana tofauti za watoto. Wazazi ninyi mnaweza mkawa na umoja wa pande zote mbili kusaidia tofauti zilizoko kwenye hiyo ndoa bila kujiingiza kwenye matatizo ya hao wahusika. Hilo kitu naomba kieleweke kabisa. Na kwa ajili hii ni vibaya sana mzazi mmoja kusikiliza maneno ya mmoja kati ya hawa wawili, kama tulivyosema, na huo tuliuita kwamba ni umbea. Ikumbuke kwamba katika Malaki 2 sura ya 16 neno la Mungu lasema, Mungu anasema anachukia kufanya nini mama?
Nachukia kuachana.
Anachukia kuachana. Mungu akisema anachukia kuachana, maana yake ni hivi: iwe alikupa mwenzi kama ilivyo katika Mwanzo 2:18, iwe ulimchukua mwenyewe bila Mungu, vyovyote vile huruhusiwi kumwacha. Kama ulimchukua Mungu akakupa mkakorofishana, mtashauri litunzwe, mkae pamoja, hakuna anayeoa malaika. Kama mlichukuana wawili ambao Mungu hajawapa, hata hao hamruhusiwi kuachana. Kinyume chake tutazungumza kwenye somo hili hapo baadaye kidogo kwamba hairuhusiwi kumwacha hata kama wewe mwenyewe hukupewa na Mungu. Nasema kabisa kwamba tuepuke sana mambo hayo katika maisha yetu, na ijulikane kwamba ukifanya mchezo ukamwacha mwenzako, pia Biblia imesema huruhusiwi kuoa wala kuolewa tena. Fahamu kwamba mlikula viapo, ndoa ni kiapo, ndoa ni muunganiko ambao mbingu ikishaandika imeandika, hata kama ulichukua kwa makosa. Kwa ajili hii, wale ambao wanawaza kuachana wafikiri viapo, wafikiri watoto, wafikiri pia historia itawaandikaje.
Na zaidi baba mchungaji, wafikirie kwamba wanamkosea Mungu. Maana maandiko kwenye Malaki 2:16, nachukia kuachana. Sasa ni lazima mtu ajiulize yeye ni nani ambaye anafikia kiwango cha kumchukiza Mungu, na kama atamchukiza Mungu, hakika kwake hakuna heri.
Tuangalie Biblia inasema nini katika Luka 16 mstari wa 18. Tutaangalia pia Marko 10, 11, 12. Tutaangalia pia Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Je, neno la Mungu ambalo ndilo mwisho ni final linasema nini? Hebu soma Luka 16 mstari wa 18, mama anasema nini?
Luka 16 mstari ule wa 18. Luka 16:18 neno linasema, kila amwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini, naye amwoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini.
Kumbe hata mke wa mtu aliyekwisha kuolewa hata kama hakupewa na Mungu huruhusiwi.
Kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 11 na 12 anasema, akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini.
Unaona hiyo? Hebu angalia tena sura ya 7 ya Wakorinto wa kwanza mstari wa 10 anasema nini?
Waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 7 mstari ule wa 10. Korinto 1:7 mstari wa 10 anasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hayo si mimi ila Bwana,
Waliokwisha kuoana, hata kama hawakuoana katika Bwana.
Mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye na akaye asiolewe na apatane na mumewe tena, mume asimwache mkewe.
Unajua mke na mume ni kipande na kipande vinaunganisha kuwa kitu kimoja.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukishaunganishwa na mtu duniani uruhusiwi kumwacha.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni afadhali kukaa hivyo kama unataka kuingia nini?
Kuona
Kuingia mbingu. Watu wanafanya sana mchezo juu ya mambo ya kubadilisha wanawake na wanaume kama nguo. Naomba wajue ndoa wao wenyewe si mali yao.
ndiyo
Mwenzi au mke huyo unayekaa naye au unayemwacha au mume unayekaa na mwacha si mali yako.
yako.
Naomba sasa niingie kwenye kipengele hiki cha mwisho katika somo hili la wajibu wa wazazi wa pande mbili za ndoa ya vijana, kwenye kipengele kinachosema sasa nazungumzia mahusiano ya wazazi kati ya wazazi na wazazi. Wazazi upande wa mwanamume na wazazi upande wa mwanamke, yanayowapasa, yanayowahusu pande zote mbili. Kwa ajili hii wazazi wanahitaji wajiulize kama kweli tangu wajulishwe au wafahamu juu ya mahusiano kati ya vijana wao wakati wa urafiki au uchumba wao, walitafuta kusudi la Mungu katika jambo hilo. Walikaa nao wakaomba, akamwambia basi binti yetu njoo tukae hapa tuombe, tumuulize Mungu kama huyu ndiye jana Mungu anataka umuoane na huyu. Na wa kiume wakae na kijana wamuulize Mungu. Tuache ile tabia ya kusema afadhali bwana kwa nyumbani kwetu kumefanya nini mama?
Kumebishwa hodi.
Kumebisha hodi. Nataka nikwambie hata shetani anaweza akabisha nini?
Kabisha hodi.
Anaweza akabisha hodi. Katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 24 mstari wa 50. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 24 na mstari wa 50, kuna kitu tunatakiwa tujifunze pale. Anasema nini mama?
Mwanzo 24 mstari wa 50.
Ndio.
Mwanzo 24 mstari ule wa 50, neno la Mungu linasema, ndipo Labani na Bethueli wakajibu wakasema, neno hili limetoka kwa Bwana, wala sisi hatuwezi kukuambia neno jema wala baya.
Kwa nini hawa wazazi walisema neno hili limetoka kwa Bwana?
Walikaa wakaomba, wakamuuliza Mungu na Mungu
Wakaangalia mtiririko wa mambo, Wakaona haya mambo si ya kawaida haya.
ndiyo.
Eti huyu ameenda huko kuchota maji tu. Maana huyu Eliezeri alieleza mambo yote.
Ndiyo.
Akaambiwa ape ngamia akawapa. Akaambiwa tena huyu ni mzee, sio kijana. Alafu kufumba na kufumbua amevishwa pete, amekuja nazo nyumbani, anaeleza. Wakafata ule mtiririko. Mama, swali tujiulize, wazazi wengi wanaangalia hivyo?
Hapana, wazazi wengi hatuna huo muda. Zaidi sana ni kushangilia tu kwamba msichana kapata mvulana, mvulana kapata msichana.
Aise, mwanawetu umepata kweli, kwanza yule kijana amesoma, tena ana kampuni, yani pale, alafu ndugu zake na baba zake ni matajiri, yani pale umeukata.
Kwa hiyo mara nyingi sana wazazi wengi hatuna huo muda wa kutulia mbele za Bwana, na wengine hatuna huo muda kwa sababu pia hatukuzoea kumshirikisha Mungu mambo yetu, tunayapata kwa neema tu. Sasa katika suala la vijana kuoana, hapo nako wazazi wengi hatuna muda wa kutulia na kumuuliza. Hiyo ni moja.
Na tukimuuliza Mungu kweli kweli, Mungu ataonyesha ishara.
Na wengine pia hatufanyi hivyo kwa sababu tunahofia huyo msichana ataachwa, huyo mvulana ataachwa, kwa sababu hatukuzoea kumkabidhi Mungu mambo yetu na hatukuzoea pia kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kwa kweli neema ya Mungu wazazi, ili kila wakati na kila mambo yetu tuyakabidhi kwa Mungu.
Kuangalia hapo kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, ndivyo ambavyo watu wengi wanafanya ili tuweze kuondoka hapo.
Rumi 12
12 mstari wa kwanza na wa pili, watu wengi ndivyo wanavyofanya, kinyume na Mwanzo 24 mstari wa 50.
mstari ule wa kwanza na ule wa pili, neno la Mungu linasema. Rumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala fuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Tusifuatishe namna ya dunia hii.
Ndiyo.
Namna ya dunia ndio ile tunasema, wanasema afadhali nyumbani kwetu kumebishwa nini?
Hodi.
Na mwingine anasema wasichana wangu wote watatu wako hapa, sijaona mwanamume abisha hodi, afadhali hata huyu mmoja.
Aondoe mkosi.
Afadhali huyu kijana alikuwa hata ataonyesha dalili za kuwa afadhali, na sasa afadhali Mungu atajua huko mbele. Unaona hiyo? Hata hivyo basi tuseme mama, huo ni upande mmoja wa shilingi. Lakini upande wa pili wako ambao wanamuuliza Mungu.
Wako ambao wanatulia mbele za Mungu hata kama wakishauri wakaona vijana hawaelekei.
Sana. Wanaishia kuomba tu
Au wako wazazi ambao wao hawana la Mungu, lakini vijana wao wameuliza kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu. Na wanaanza mahusiano hayo tena, na heshima inakuwa kubwa sana, na kufanyiana mambo mengi mazuri na heshima na upendo unaonekana. Na utaona watu wa namna hii hata jinsi ambavyo wanaandaa zile harusi pamoja, hata wazazi wanavaliana sare, hasa wale wa kike wanajaribu kuoanisha mila zao za kama ni za makabila na kabila mawili vizuri na desturi za pande zote mbili, mpaka kabisa ile ndoa inambariki nani?
Mungu.
Inabariki Mungu. Na naomba ijulikane kwamba kadri siku zinavyokwenda baada ya vijana hao kuoana, wapo ambao wanaonekana kujenga mahusiano mazuri, wakati wengine wanaanza kuharibu mahusiano husika. Naona hiyo. Niseme tu, kuna kipindi ambacho utaona vijana wameoana, wameshikana vizuri kabisa. Baada ya muda, mzazi wa upande fulani wanaanza kugundua kwamba vijana hao mahusiano yameanza kufanya nini? Labda kuharibika. Kama ni kijana wa kiume ameshaanza kuanza kuchelewa kuja nyumbani, anasingizia sijui niko kazini au hivi. Au inawezekana hata wa kike naye akaanza vituko vyake, maana siku hizi viko vituko vilivyo vingi, na wazazi wakagundua. Sijui kama wazazi wanaendelea kuombea ndoa au wakishakula na kunywa siku ile ndoa anasema watajiju, kuendelea kuomba na kuwaombea na kuwatia moyo na kuleta ushauri pale ambapo inawezekana. Wakati ambapo matatizo yanaanza kujitokeza, tunaonya sana na kuangaliza tatizo lilo tulilolisema la wazazi wa mmoja kukaa upande wa mmoja na kuanza kumlalamikia yule wa upande wa pili, wakati ambapo si ajabu hata hawajajua nini sababu ni nini au chanzo ni nini.
Sababu ni nini au chanzo ni nini au muhusika ni nani hasa?
Na utagundua kabisa kwamba mwenye hekima atafanya tofauti na hayo, ataanza kuchunguza ajue kuna shida gani, ili atafute namna ya kuwasaidia nani vijana wa jinsi hii. Ndio mama.
Ndio baba mchungaji, ninashukuru kwa maelezo uliotoa, na mimi nataka tu niongezee hapo hapo au niweke mkazo tu kwamba wako wazazi ambao kwa kweli naweza nikasema ni neema ya Mungu. Vijana wao wawili wa kike na wa kiume wakishaelezea kwamba kuna mahusiano kati yao wawili, na wale wazazi wakaomba wakapata uthibitisho kwa Mungu. Kuna wazazi ambao wamekuwa na bahati au neema ya kuwa pamoja kabla hata ya harusi ya watoto wao kufungwa. Wanaanza maandalizi ya hiyo kufunga harusi ya watoto wao kwa pamoja, wanazungumza. Na hata kama ulivyosema habari ya mila, kuna watu wenye mila na desturi ambazo kwa kweli nyingi hazimtukuzi Mungu wala sio za lazima. Kwa hiyo wale wazazi wa pande mbili wanaweza wakakaa, kama ni upande wa msichana, wakaanza kuona kwamba kuna mambo ambayo huenda ukoo ukang'ang'ania kwa ajili ya binti. Sasa wale wawili wanakaa wanazungumza, na yule upande wa msichana anawaambia wazi kabisa kwamba hili mimi nitasimama nalo kidete, halitawasumbua. Kwa hiyo yeye kule upande wake anasimama kidete kwamba jambo hili halitaleta utukufu. Kwa hiyo naomba binti yangu asidaiwe hiki, kisidaiwe kitu hiki na hiki na hiki kwa ajili ya binti yangu. Mama au na baba wamesimama kwa ajili ya binti yao upande wao, waking'ang'ana kwamba ndoa ya watoto wao wawili na yule wa kiume na wa kike itafaa.
Mama mchungaji, Waingereza anasema tujaribu kuwa transparent, tena very transparent, tujaribu kuwa wazi, tena wazi sana. Hivi sisi ni wazazi, wanaotusikiliza wengine wenzetu ni wazazi wenzetu, tunataka kusaidiana.
Ndiyo
Mama mchungaji, tumwombe msikilizaji anayetusikiliza ambaye ni mzazi tayari watoto wao walishaoa au kuolewa, ajiulize swali hili: hivi kikweli kweli ametembea njiani akakutana na mzazi wa upande wa pili? Kama ni wa kiume amekutana na mzazi wa upande wa kike, kama ni wa kike akakutana wa pili, wakashikana mkono wakasalimiana. Siku hizi na mwingine anapeana mpaka na vifua, unasikia eh? Wakaangaliana usoni. Hivi kweli hiyo salamu na kutazamana huko na kila kitu ni upendo unaotoka moyoni au ni gagare humu huku akimpiga kisogo kidogo tu analaani na kulaumu kwamba eti anajifanya kunisalimia vizuri na kila kitu, kazi ni kunyanyasa nini binti yangu au mtoto wangu sijui na nini na kila kitu na hivi na kadhalika.
binti yangu.
Jaribu tu kujiuliza mzazi, mmeenda kuna mahali ambapo matukio yanawalazimisha kukutana, mfano msiba fulani, si lazima waje, mnasalimiana. Wewe umekuja kwenye msiba huyu na msiba hivi, kweli umekuja kwa upendo au umekuja tu ili usije ukaulizwa kwa nini ukuja? Kumbe kwa upande wa pili unasema kiwapate. Hebu jaribu kufikiri tu na habari unayosikia upande huu na habari unayosikia upande huu. Hivi kweli ukiachana naye kidogo unamsema maneno gani huyo mzazi mwenzako wa upande wa pili?
Kuna upendo wa dhati, upendo wa kweli unaoonekana. Kwa nini mama wazazi wasitumie nafasi hiyo wanapokutana njiani, kwamba mzazi mwenzangu, tunamshukuru Mungu, huu ni mwaka wa 10 tangu watoto wetu wamefanya nini? Wameoana. Nashukuru, tuendelee kuwaombea, si ndio? Na pale inapowezekana hata kukaa nao na tuendelee kuwashauri ili waweze kusonga nini mbele. Tena unajua kabisa kwamba walipata tatizo lile la kufiwa na mtoto, au yule mama alipata miscarriage au mimba iliyotoka au na hivi. Jamani, Mungu aendelee kutusaidia, tusaidiane hivi na hivi. Na oh, yule kijana wetu tena akafukuzwa kazi akapata matokeo. Jamani, tuombe, tuombeane. Watu wanazungumza mambo mazuri, kinyume chake walio wengi wakikutana ndio mahali ambapo anamng'onga, anamsalimia, lakini akaenda kukaa chini kidogo pale, mawazo anayomwazia mwenzake sio mazuri, hayalete baraka. Alafu Mithali 18 mstari wa 20 na 21 nasema nini mama?
Tumbo la mtu hujazwa matunda ya kinywa chake, na mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao wapendao watakula matunda yake.
Kwa hiyo hapo ambapo wazazi wanaweza kuwa sababu ya kusema maneno ambayo pia yanaweza yakawa mapigo kwa nani?
Hata kwa watoto na wajukuu.
Ndio, ndivyo tunavyoona. Kwa ajili hii basi niomba nisisitize neno hili ya kwamba hata hivyo wako wazazi wenye hekima wanaowapenda watoto wa pande zote ngapi? Mbili.
Kwa hiyo kwa ujumla, baba mchungaji, kwa sababu tuko kwenye kipindi hiki ni cha kushauriana, cha kuelekezana, hata saa nyingine cha kukumbushana mambo ambayo ni kwa utukufu wa Mungu. Ni vizuri sisi wazazi ambao tumeshaoza watoto wa kike na wa kiume, tukaomba Mungu atupe neema, atupe hekima, atupe roho wake, atufinyange. Tujue kwamba kazi tulio nayo sisi wazazi ni kuhakikisha kwamba ndoa za watoto wetu au ndoa ya watoto wetu wa kike na wa kiume imesimama, inakwenda vizuri na Mungu anaonekana ndani ya hiyo ndoa. Kwa hiyo wajibu tulio nao sisi sio wajibu wa kukaa upande mmoja nikiangalia binti yangu anafanyaje kwenye ndoa, kijana wangu anafanyaje, ni kuona kwamba yule mvulana na yule msichana wanafanyaje kwenye ndoa yao. Kwa hiyo kama kuna dosari nitakayoiona kwenye ndoa, au kuna wakati mwingine nitaona kwamba labda binti yangu mimi ambaye nimemuoza, binti yangu ndiye anaonekana kila wakati analeta maneno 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 maneno, au ni mvulana analeta maneno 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 kwa mzazi. Ni vizuri wazazi wawili pande mbili tukakutana wawili kwa neema ya Mungu, tukaona namna kusaidia ile ndoa. Mbona tunasikia mwanangu analalamika hivi, sisi wawili. Yaani kwa lugha nyingine tuanze kutengenezana, tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kusaidia ndoa. Tungekuwa hivyo,
Hivi yule wa kike anapokimbilia kwa wazazi wake, huyo mzazi wa mtoto wa kike anakumbuka kumwambia umepitia kwa wazazi wako
walio wengi hawafanyi hilo, lakini wako ambao na mimi nawafahamu hata kwa majina. Wakati binti anarudi kwa wazazi kuelezea, anamwambia naomba uende kwa wakwe zako kawaeleze hili jambo, au kwa wadhamini kawaeleze hili jambo, na kama kuna sababu ya kutushirikisha wao ndo watuambie, sio wewe.
Au kwa wadhamini.
Wako wa namna hiyo wanaofanya hivyo. Na mimi nataka niseme mzazi ni vizuri mimi na wewe, na mimi ni mzazi na wewe ni mzazi. Ni vizuri wakati ni mtoto wa kiume analeta habari kwa wazazi wake, ni wa kike anapeleka habari kwa wazazi wake, ni vizuri wazazi wakalipokea lile jambo kwanza, wakatulia, wakaliombea ili Mungu awape ufumbuzi. Kama ni kuwaona wale watoto wao wote wawili wakiwa na kiume walioana, Mungu atawaambia. Kama ni kutana kwanza wazazi walizungumze ili sasa wapate ufumbuzi wa kuwaona wakiwa pande zote mbili, Mungu atafanya. Maana Mungu wetu ni Mungu ambaye yuko karibu na sisi kuliko tunavyofikiria, na ni Mungu ambaye yuko tayari kusaidia pale pote tunapohitaji msaada wake ili atengeneze mambo yaende vizuri. Maana ndoa ni za Mungu, na wakati tunapokwenda mbele za Mungu kuomba ndoa zifinyangwe, Mungu anatengeneza, Mungu anafinyanga ili utukufu wake ukapate kuonekana.
Mama mchungaji, niseme tena mambo mawili hapo. Unafahamu kwamba hawa watu wanaweza ama tena wakatafuta na mashabiki nje. Si kwamba sasa lilikuwa la vijana wawili wa kike na wa kiume waliooana tu, kwamba limepanuka, limepata nini
Nafasi kwa mzazi.
kwa wazazi. Sasa wazazi wanaweza wakatafuta hata na mashabiki wa nje. Kwa hiyo swala linazidi kufanya nini?
Panuka na kuharibika,
Kupanuka na kuharibika. Na wazazi wanafikiri kwamba ndio wanajenga, kumbe ndio wanafanya nini?
wanaharibu.
Wanaharibu. Na ningependa nisisitize neno hili kwa vijana waliooana na wanaotusikiliza. Hivi vijana tunafahamu ya kwamba umri wa hao wazazi waliokuzaa umesogea, na kwamba wakati mwingine kwa wengine kiwango chao cha kustahimili kubeba mambo ambayo mnawashirikisha. Sisemi kwamba watakosa kushirikishwa au kuelewa, lakini unajua kwamba wengine unapowashirikisha mambo ya namna hii, na kadri mambo yanavyoharibika unafupisha maisha yao, na kwamba wako wazazi waliokushafupishwa maisha yao na wengine hata sasa yamefupika kwa sababu hiyo.
Tena sana.
Hivi unaelewa kijana kwamba afadhali mngeweza mkatafuta watu wa kuwatunzia ninyi wawili, mkatunza mashauri yenu pale panapowezekana. Tafuteni kiongozi wa kanisa, kama sio mtu mwenye hekima, wadhamini wenu wapo. Mwepushe na kupeleka kwa wazazi kila jambo ambalo pia litakwenda kuwaletea na uhasama. Naomba mambo hayo yaweze kuangaliwa tena kwa kina na tena kwa upana, shetani asije akapata nafasi katika hilo. Kipengele hiki kinatokana na somo zima linalosema wajibu wa wazazi wa pande mbili za ndoa ya vijana, na kipengele cha mwisho tulicho nacho hapa kinasema ni mahusiano au wajibu au ni wazazi wa pande mbili kwa pamoja wanatakiwa sasa wajiulize maswali. Tunazungumza maswali yanayohusiana na wazazi wa pande mbili kwa pamoja. Tumejaribu kama vile kuwaweka vijana hawa pembeni kidogo, tuzungumze mahusiano kati ya wazazi hawa wawili juu ya vijana wao hawa ambao wameoana kwa pamoja, kwamba inawezekana kuwa vijana hawa hawakuandaana vizuri wakati walipooana kwa mafunzo, hawakuchunguzana. Ni ile siku hizi tunaita nini mama? Chap chap. Wamekutana asubuhi, saa 6 mahusiano yamekomaa, jioni ni kupeana miili tayari, kesho ni kuoana.
Kesho ni kuoana
Na hata kama haonekani kukaa nyumba moja, lakini maisha wanayokaa ni ya tayari. Maana msimamo wa vijana walio wengi sasa ni huu, hata wanafundishana huu ujinga wa kusema hata kidogo usichukue mbuzi kwenye nini, kwenye gunia.
kwenye gunia.
Alafu kuna na kingine tena ambacho kimekuja siku hizi. Shetani ni mjanja mama, kwa kupika huko kuzimu. Na naomba niseme kama mtumishi wa Mungu kwamba kweli tuna kazi ya kufundisha watumishi wenzangu, wazazi wenzangu na kadhalika, na ninyi vijana pia. Eti kijana akishachumbia au msichana akachumbiwa, anapokaa na marafiki wenzake wengine wanamwambia hivi, unafahamu huyo uliyemchumbia au huyo mliyechumbiana naye, kama hutakutana naye kimwili, ina maana kwamba wewe unamwachia wengine watembee naye. Anakudanganya kwamba ni mwaminifu, lakini anatembea na wengine, wewe anakuambia eti mpaka wakati wa nini, wa ndoa. Kwa ajili jitahidi kumfunga awe wa kwako kwa njia ya kutembea naye. Hilo jambo nimekutana naye sio siku nyingi, na wako wanaodanganyana na mambo ya jinsi hiyo. Hivi huyu Mungu wetu mama ameenda safari?
Mchungaji, hilo jambo nilikutana nalo kwa wasichana kama wawili. Wanasema kwamba imeandikwa kwamba ukipeana mwili na mvulana au na msichana hata kusahau.
Maandiko wapi?
Wanasema hii ndio ilivyo kwa sababu mmeshapeana miili, ina maana wewe tayari umeingia ndani ya moyo. Kama inaambia kwamba kama ukiangalia ile habari nasema kwenye ile Mwanzo ile 34 kwamba walipokutana yule mtoto wa Shekemu na Dina, akasema moyo wake ukaambatana na Dina binti Lea akampenda. Sasa anasema sasa unamwambia kwamba huo upendo umesimikwa na Mungu au umesimikwa na shetani. Hilo hawataki kuliangalia kwamba atakuwa na mwili. Kwamba sasa kumbuka hapo umefungua mlango wa uzinzi. Na kama umefungua mlango wa uzinzi, anayetamalaki katika hayo mahusiano yenu sio Roho wa Mungu. Anayetamalaki hapo ni shetani, baba wa uongo, ambaye atakwambia sio vibaya hata ukampa mwingine, maanake yule hatajua kwa sababu yeye ndiye alikuanza. Sasa vitu kama hivyo hatuvitambui vijana kwa sababu shetani baba wa uongo anachukua nafasi. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu kwamba kwa vijana, watoto wetu na sisi wazazi wenzetu, tuelimishe watoto. Neno linapozungumzia habari ya kuambatana, kuna kuambatana katika uzinzi, kuna kuambatana katika ule utakatifu. Sasa kama ni kwenye utakatifu, ndio pale ambapo sasa Roho wa Mungu anatamalaki, na ndio pale ambapo ndoa inaheshimiwa na Mungu anakuwa yeye ndiye mdhamini.
Wakati unasoma Mithali 6:32 na 33, naomba niseme vizuri mama, pale kwenye Mwanzo 34 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, kwamba ni kweli Shekemu alikutana na Dina binti Yakobo na wakafanya uzinzi, moyo ukaambatana, akasema naye maneno mazuri na akampenda. Sawa?
Ndio.
Ndiyo amezungumza, alimpenda, kwani uongo?
Mioyo iliambatana, manake miili ya mwanamume na mwanamke imeumbwa kwamba ikishakutana mnaambatana. Kuambatana upande upi? Mnapendana upande upi? Unasema naye maneno mazuri upande upi? Hata kwenye uzinzi kuna maneno mazuri. Hata kwenye uzinzi, kwenye ukahaba kuna kuambatana, si ndio?
Siala.
Hata kwenye uovu kuna kuambatana. Kwana wale walioambatana na shetani mpaka sasa shetani anachukua anapeleka kuzimu, wamekuwa wachawi, wanaloga wengine. So wameambatana na shetani. Kwani cha ajabu ni nini? Hebu sema Mithali anasema nini 6 mstari wa 32 na 30.
Methali 6:32 na 33.
Hey.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Ati nini?
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Lakini azinie na mwanamume ana akili. Hey.
Hapana, maana wote wawili wamezini, hawana akili.
Ah, kumbe wote wawili.
Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Eh.
Nafsi zinaangamia, nafsi zinaumia, nafsi zinajeruhika.
Nafsi ni moyo hiyo.
Ni lazima moyo unakuwa na mashtaka, unajihukumu. Mstari wa 33, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Anavunjiwa heshima, heshima yake inavunjika, kama ambavyo pia tunasoma kwenye Methali 5. Ukiangalia mstari ule wa 9, Methali 5 mstari wa 9, anasema usije ukawapa wengine heshima yako na wakorofi miaka yako. Ina maana kwamba mtu yeyote anapofanya zinaa, heshima yake imeondoka. Heshima yake, thamani yake, ujana wake, ubikira wake unaondoka. Maana thamani ya kijana haiko kwenye pesa, haiko kwenye uzuri, haiko kwenye nini. Thamani ambayo na Mungu anaitambua na kuiheshimu ni ile ujana wake, ubikira wake, ndio ambao thamani ya kijana. Kwa hiyo kijana anapoachilia zinaa ikaingia kwake, tayari heshima inaondoka. Na ndio maana hapa anasema kwamba atavunjiwa heshima.
Wakati mfano kijana wanaanza uchumba, uchumba maana yake ni kuchunguzana pamoja na kujenga shauku. Wanachunguzana. Maana yake ni nini? Si kuchunguzana katika mabaya tu, ingawa pia unachunguza uone kama kuna mabaya, kama vile ambavyo lazima uangalie magonjwa, tabia mbaya, mambo mabaya ambayo na mila ambazo, lakini pia tunachunguza hata mila nzuri ya kabila ili mjue jinsi mtakavyozioanisha mkifika ndani, si ndio?
Na mila na mila.
Kwa mfano huyu amezoea kwao kupiga magoti akisalimia.
Ndio.
Kwenye kabila hili kwao wanasalimiana wakiwa wamesimama, si ndio?
Ndio.
Ili baadaye usiende kupata shida. Kwa mfano kusini wanapenda sana kupiga magoti, si ndio? Sasa wewe kijana wa kusini unakuja kuoa, labda umeoa kaskazini, msichana anakusalimia kwa anasema mama anakushika mkono, anambia ah, kwetu hiyo haipo.
Amesimama wima.
Ah, ndio vitu mnatakiwa sasa, mnapooana muangalie, mpime mila, desturi. Wengine wameoana dini tofauti, kama sio makabila tofauti, itikadi tofauti. Na kama vile ambavyo tunasema vyama vya siasa, nasikana huyu amempenda wa chama hiki ambacho chama hicho na chama hicho vinalumbana, lakini amempenda, si ndio? Amempenda, ni wa kwake. Na nataka niseme pia kwamba watajifunza, wajue pia na habari ya mahari kwenu huwa mnafanyaje? Tunafanya hivi. Unaona? Tunafanya hivi. Wanaanza kuambia wazazi, unajua kule likochumbia wanasema mahari wanafanya hivi na mahari wanafanya hivi. Na siku ya kukutana mnakutana hivi na kukutana hivi. Nilikuwa naongea na kijana mmoja mama, akanieleza jinsi ambavyo kinachomuumiza ni hiki kwamba yeye ameshafahamu wazazi wa msichana. Lakini msichana anamwambia siruhusi kuwafahamu wazazi wako mpaka walete kwanza mahari. Wanaleta maharije alafu muendelee kuchunguzanaje wakati hajawafahamu wazazi. Endelea.
Mimi nafikiri hapo kuna jambo pia la kuangalia kwamba mpaka walete mahari.
Hey.
Kuna jambo pia la kuangalia huyo msichana anachokwepa ni kufahamika kwa wazazi wa mvulana tu, au kuna jambo lingine analokwepa. Mimi nafikiri jambo ambalo natakiwa alielewe vizuri. Nilikuwa nasema unapoongea habari ya kuchunguzana, mchungaji, nimefurahi kwamba umesema wajue na mila na kama wanapiga magoti na kama hawa wanafanya nini. Sio hayo tu, lazima waingie ndani pia ajue mpaka na kazi ya huyu kijana wa kiume, kazi ya huyu msichana, anafanya kazi gani. Kama ni askari polisi ajue kwamba kumbe anaolewa na mtu ambaye nusu ya maisha yetu hatutakaa pamoja kwa sababu ya kazi yake. Lazima ajue kwamba kazi ya mwenzangu ni kazi ya udaktari, ni kazi ya nesi, ni kazi gani. Kumbe kuna wakati atakuwa zamu ya usiku. Kumbe huyu yuko hivi.
Na tukioana tutakaa mkoa mmoja, wilaya moja, mahali pamoja.
Kwa hiyo kumbe kuna siku nyingine mke wangu ataniacha nyumbani, atakwenda kwenye zamu ya kazi usiku wiki nzima. Aelewe kabla. Hilo anapoingia kwenye ndoa, Wasije wakashangaana kwamba maisha gani haya, mwanamke analala nje ya nyumbani.
Kumbe huyu mke wangu ni mheshimiwa, kuna siku tutaenda mahali fulani ataketishwa high table kule mbele, mimi nitakaa huko nyuma.
Yes. Yeah. Ndio maana nataka niseme kwa ananisikiliza, kwa vijana wetu, aingie kwenye ndoa si kurahisisha wala asirahisishe mambo, kwamba ni vizuri kabisa kila mmoja akaelewa mwenzake anafanya nini, mwenzake anapenda nini, maisha ya kwao yakoje, ili wanapokuja kuoana wasije vikawa ni mambo mapya yanayotokea na kuanza kugombana, sitaki ufanye kazi kama ni masuala ya kuwa na kazi za usiku naiti wewe nesi. Ili ujue kwamba unaolewa, unaoa mtu ambaye kazi yake itamlazimu wakati mwingine asafiri mwezi mzima na wewe ubaki nyumbani, au mtu ambaye siku nyingine atalala nje kikazi kwa sababu ni mtu wakati mwingine anakuwa na shifti za usiku, ni mtu ambaye anaweka toka wakati mwingine akaja akachukuliwa na dereva, mke wako anakuja kuchukuliwa na dereva wa kiume kila siku asubuhi.
Tena angemchukua asubuhi afadhali. Ni kwa uzamu, kwa utaratibu wa kazi yake ni usiku.
Ndio nakwambia ili ujue, usije ukaanza malumaro kwamba oh, huyu ni hawara, huyu mbona hivi, mbona ili uelewe kwamba ndio
Kwa hiyo ndio mambo wanatakiwa waoanishe kabla. Alafu mama, pamoja na hayo, ningelipenda niweke jambo moja hapo bayana. Ninaomba viongozi wa dini na viongozi wa madhehebu pia tutumie hekima na busara wakati tunapogundua ya kwamba vijana wa imani mbili, kama sio itikadi mbili tofauti au madhehebu mawili tofauti, wameoana. Tutumie hekima ya Mungu. Nasema hekima ya Mungu kwa sababu ni vitu ambavyo sasa vimekuwa kama kitu cha kawaida. Jambo la kwanza nahitaji ni muombe Mungu, nimwambie Mungu nipe hekima juu ya jinsi ya kuwashauri nani vijana hawa. Na mimi ninachofikiri kitu cha kwanza ni kujiuliza, jambo hili ni la Mungu? Ndio wanaoana madhehebu tofauti, lakini ni la Mungu. Kama ni la Mungu, unajua mama, nikwambie kitu tena, inawezekana amechumbiwa au amechumbiwa na mtu ambaye sio Mkristo, sio tena.
ndio au sio
Inawezekana eneo wanalosema hakuna nani, hakuna Mungu.
kuna Mungu.
Kiongozi akimuuliza Mungu, Mungu anaweza akamwambia, pamoja na kwamba huyu anasema hakuna Mungu au wazazi wake anasema hakuna Mungu, ndio njia niliyoweka ya kuwaleta hawa kule nao wanijue. Kwa hiyo nataka niseme pamoja na misimamo yetu ya kidini na misimamo mingine, tumsikilize Mungu katika jambo hilo, na Mungu hakosi kutuambia nini cha kufanya. Kinyume chake mama, mara nyingine tunang'ang'ania tu kwamba kujaza Wakristo makanisani ili tupate sadaka kwa wingi, hatutafuti kusudi la nani?
La Mungu.
Kusudi la Mungu. Na hapa nitasema kitu kizito kidogo. Kumbe wakati mwingine Mungu anaweza kumngofoa mtu kwenye kanisa fulani hapa, akampeleka hata kwenye kanisa jingine aende akalitengeneze. Kumbe badala ya kulumbana kwa nini ile kanisa limemngofoa mtu na wewe ng'ofoa mtu, ni kumuuliza Mungu kwamba kwa nini mtu ametoka. Mungu akasema hilo shauri la kwangu. Unaona alivyowaambia wana wa Israeli wasiende kupigana na ndugu zao, akasema limetoka kwangu.
Kabisa.
Narudi kwenye swala ile uchumba kwamba viongozi wa makabila wa madhehebu tusaidiane kutafuta kusudi la Mungu. Yuko mwingine akishajua kabisa kwamba huyu anaondolewa kwenye kanisa langu, basi ni ugomvi, ni kuambia maneno magumu tena mabaya ambayo hayana baraka, na msichana yule anaondoka naye akiwa na majeraha, hayamsaidii.
Ndio
Kama kweli Mungu sio la Mungu, ndio hapo unamshauri kwamba sikushauri utoke hapa, bado Mungu hajakuletea kwa. Kama kweli Mungu amefanya nini?
amemwambia hivyo.
Amemwambia. Naomba tuangalie viongozi, tuangalie kusudi la Mungu. Pamoja na hayo basi, tunamaliza kipengele hiki kidogo hapa juu akisema kwamba inawezekana ndio kipindi cha kuchunguza pia mahari zinatolewaje, taratibu za huko zikoje, na inawezekana kuna taarifa zinatakiwa zitolewe mapema, kuna mawasiliano ya mapema na mengine, ili kuepuka migongano ya nini ya baadaye. Vitu vyote hivi viweze kufanyika ndio sababu mmechumbiana. Na wazazi wengine watapata taarifa kutoka kwako unapomchunguza kijana. Kijana anachunguza mambo kwa wazazi wake, anamletea msichana, msichana anapeleka kwa wazazi wake. Na huyu msichana naye hali kadhalika. Wanarahisisha nini mambo. Maana wale wazazi mpaka waje kukutana wamejulishwa habari ya vijana hawa, tena zimebaki siku chache za harusi. Inawezekana ninyi mlishafahamu mambo mengi. Pamoja na hilo, ningeomba sana wakati wa kukabidhi msichana, wakati wa kukabidhi msichana, wazazi wa pande zote mbili, naomba tukabidhiane tukiwa na furaha, tukiwa tunacheka, tukiwa na tabasamu na upendo mwingi. Upandacho, mnapomkabidhi mtoto au binti kwa maneno mabaya,
Ndicho utakachovuna. Binti anaenda nayo, yanaambatana na binti.
kabisa,
Tena mengine anamtangulia binti.
Sema vizuri hapa mama.
Anamtangulia katika maana kwamba kama ni yale maneno ya kusema binti yetu unakwenda kuolewa, lakini ukipata shida urudi. Ukipata shida kitanda kipo, sahani yako ipo.
Tena anapingana na neno la Mungu.
Unamwambia hivi, ina maana kwamba kuzimu, baba wa uongo, kazi ya shetani usiku na mchana ni kuhakikisha kwamba ndoa nzuri hazipo, ni kuhakikisha kwamba wanaoana hawatadumu. Kwa hiyo atamfuatilia katika maana kwamba adui atafanya kila njia kufurakanisha hiyo ndoa. Kwa hiyo angalia sana binti anaingia kwenye ndoa akiwa na mambo gani yaliyojengeka ndani ya nafsi yake, na anakwenda na haya mambo yanaweza akafika kule akajikuta kwamba amefanya uovu ambao kuzimu itasimama naye, itasimama na upande wa pili, hiyo ndoa itavunjika. Mimi natamani tufanane na Mwanzo 24, wakati ule Rebeka akiagwa na ndugu zake aondokana Eliezeri kwenda kuoana na Isaka. Wakati ule Rebeka anaagwa na familia ya kwao, wao walipata neema ya Mungu baada ya kutambua kwamba neno la Bwana, walimwaga vizuri kabisa kabisa. Rebeka aliagwa kwa maneno mazuri, wakambarikia. Ukisoma kwenye Mwanzo 24 mstari ule wa 59 na ule wa 60, yalitoka maneno mazuri kabisa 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 ambayo Rebeka aliambiwa na wazazi wake na jamaa yake walipokuwa anamwaga aende kuoana au waende wakaanzishe ndoa nzuri na Isaka. Walimwambia hivi, ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake. Kwa hiyo hapo walimwaga Rebeka, wakampa na watu wa kumsindikiza, ndugu zake wakamsindikiza, na yaya akapewa na yaya pewa kwenda naye. 60 wakambarikia Rebeka, wakambarikia, wakampa maneno ya baraka, wakaachilia baraka kwake. Wakamwambia Rebeka hivi, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi. Naona kwamba Rebeka akabarikiwe, akafanikiwe maeneo yake yote, yaani akawe na baraka ambazo hazina kifani, 10,000. Wakamwambia na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Kwa akapewa na baraka za kwenda kumiliki, za kwenda kutiisha, za kwenda kutawala, na asiwepo adui yeyote atakayesimama kinyume nayo. Kwa maneno mengine, wakapewa mamlaka ya kwenda kuharibu, kuteketeza, kuangamiza chochote ambacho hakina mpango na makusudi ya Mungu katika maisha yao, kwamba watoto wa Rebeka na Isaka wakawe ni uzao utakaotawala. Na ndivyo ilivyokuwa kweli. Maana yake kutoka Isaka na Rebeka ndipo ule uzao ambao Mungu alimwambia Ibrahim utafanana kama nyota wa mbinguni na utatawala kaskazini, kusini, mashariki. Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo walimpa maneno ya heri, walimpa maneno ya baraka. Hebu mzazi mwenzangu, wazazi wenzangu, tujifunze maneno haya ambayo yanakuwa baraka kwa watoto wetu na wajukuu zetu, maana maneno yanaumba, maneno yana nguvu sana. Ndio maana maandiko yanasema wazi kabisa kwamba kabla ya kusema fikiria unasema nini, na fikiria matokeo ya maneno ni nini. Mungu atubariki sana katika eneo hilo.
Asante sana mama mchungaji. Tuko katika kipengele kile kinachosema wazazi kwa wazazi, upande wa kijana wa kiume na upande wa binti, wawe watoto wameoana, wawe hawajaoana. Tunazungumzia mapande zote mbili, kwamba wameshaoana kabla hawajaoana. Wazazi tunahusika sana na kuzijenga hizi ndoa, kama sio kuzibomoa. Na tunachozungumza hapa ni hiki ya kwamba tuwe macho sana dakika za mwisho, tunafanya nini? Kwa mfano, mimi ningejiuliza swali hili: hivi kijana yule anayepewa kazi ya kumwaga dada yake au kumkabidhi dada yake, yule kijana anayewekwa pale amkabidhi dada yake, naomba niulize swali, hivi huyu kijana kuna wazazi wamekaa naye wakamfundisha maneno ya kusema? Tena mimi ninaomba niseme haya mamlaka ya kijana kukabidhi dada yake kwa kijana ambaye atakuwa shemeji yake, mimi ninaomba yawe na kiasi na kiwango. Ninachojua mimi ni kwamba yule kijana anasema maneno ya mwisho ya kumkabidhi dada yake kwa mwenzake kwa maneno, lakini kitendo kile sasa cha kukabidhi ni mtumishi wa Mungu anatakiwa afanye. Mchungaji Mwinjilisti, mzee wa kanisa, na afanye na maombi ya kukabidhi. Nataka niseme neno hili katika maana ya kwamba ni lazima tufanye yote katika jina la nani?
La Mungu Baba.
Katika jina la Bwana. Yule yeye amekabidhiwa, sasa aseme kwa niaba ya familia, akabidhi kwa furaha kwa shemeji yake. Tena ninataka kuangaliza vijana hawa ambao wanakabidhi dada zao kwamba watahadhari maneno, maana maneno wanaumba yatakuja kukumbukwa baadaye. Umesema maneno mazuri, watakumbuka yeye na kaka yako alisema hivi. Alisema mabaya, yeye alisema hivi. Usitafute ugomvi na shemeji yako. Hujui hata walikutana wapi. Sema maneno mazuri. Shemeji yetu mtarajiwa, Mungu aliyekuleta katika boma letu, tunakukabidhi dada yetu kwa furaha na kwa moyo mweupe. Tunawatakia kila laheri na baraka za Mungu, na Mungu akawabariki, mkae kwa amani, mumjue Mungu. Mtufanye na sisi maboma mawili tuwe kitu kimoja. Na mimi namshukuru Mungu nimepata shemeji. Unaona maneno mazuri kama hayo? Kinyume chake,
Dadangu ana kovu,
uliona lini dada yako ana kovu?
ukimshindwa mrudishe.
Haya, kamrudisha utampeleka wapi? Naona maneno kama hayo. Naomba nimalizie vipengele hivi kwa kusema maneno yafuatayo. Wako na wengine hata pamoja na kukabidhiwa wasioondoka kabisa kwao, na kwa ajili hiyo ameenda, ameolewa, ndoa imefungwa, harusi imefungwa, mwili tu huko kule kwa nani? Kwa mume.
Kwa mume.
Au huyu mume tu kampa mke mwili, lakini akili iko kwa nani? Kwa wazazi.
Kwa
Siri zote zinaenda wapi? Kwa wazazi.
Kwa wazazi.
Oh, mnajua kilikuwa hivi kikateremka hivi. Mnajua tumezaa mtoto mmoja, tuna mpango, tunakwenda hivi, tunakwenda hivi. Unajua mwenzangu, mpaka na siri za kitandani.
Ndio.
Nasikia mama? Mpaka na siri za wapi? Za kitandani. Ni aibu. Naomba niseme kabisa neno hili kabisa. Wako watu wanasema hata maneno ambayo hayafai hata kusema ya kati yake na mwenzi wake, kama sio masuala ya mapenzi, masuala ya uzazi, masuala ya uchumi, miradi na mengine. Yako mengine ambayo ukishirikisha watu wazuri wa kukuombea na mmepatana pamoja na yanakibali kwa Mungu, hilo asilo tunaloliongelea. Lakini tuhakikishe kabisa ya kwamba tunasaidia vijana wetu waingie kwenye ndoa ambayo itakuwa baraka. Tumeita tangu mwanzo wazazi ni nani? Ni walezi, ni washauri, ni waombaji. Na kamwe wao sio waamuzi wa nani kuamulia vijana. Ndio maana ya ushauri. Huwezi kuagiza vijana wako kaambia nimesema mtafanya hivi, ila utawashauri na ujue wana mamlaka ya kusema hilo tutalifanyia kazi au hapana.
Yeah.
Na kwa ajili hiyo, hata hivyo, watoto kama sio vijana wanaokaa vizuri sana na wazazi wao wanaweza kusaidika na mambo mengi mazuri ya kiroho na ya maendeleo kwa wazazi walio wazuri. Na vijana wengine wamepata hasara pia kwa kuto kuwasikiliza ushauri mzuri wa nani? Wa wazazi, mambo ya kimwili na hata mambo ya kiroho.
Wazazi.
Naomba kabisa lieleweka kwamba kwa mfano mmeshaoana, mambo ya kule kwa wazazi mnasaidiana wawili, twende kwa wazazi tuwasikilize, sio mmoja anaenda. Hata kula chakula kule, usile kule chakula kwa mzazi peke yako, mnamwambia kabisa kwamba twende tukale chakula kwa wazazi, mjue kabisa kwamba ni muhimu. Na tunasema tu kwamba peleka taarifa nzuri za mwenzi wako kwa wazazi wako, na yeye hali kadhalika. Ni heshima kuepusha mizozo na matatizo yanayofanana nayo. Ulikuwa unasemaje mama?
Nilikuwa nasema tu kwamba hapo swala la kula chakula kwa wazazi, kijana wa kiume hasa, kila anapotoka akifika nyumbani, nimeshiba, nimekula kwa wazazi, haileti picha nzuri. Ni vizuri hata kama umekula iwe ni kwamba imetokea, lakini usije ukashiba kiasi cha kutokula chakula nyumbani. Na mzazi wa mtoto wa kiume uwe makini sana, usije ukachukua nafasi ya mkwe wako, nafasi ya mke wa mwanao, ukachukua nafasi yake. Mume anapokwenda nyumbani, mwanao anapoenda nyumbani, nafasi ya mke isionekane ya chakula, ikakosekana ya upendo, ikakosekana hapo nafasi ya kula chakula mke wake alichomwandalia kwa upendo akimngoja mume wake. Ni swala la kuwa makini tu. Kijana wa kiume aliyeoa awe makini kwamba anafanya nini, jambo ambalo linachukua nafasi ya mke, na mama wa mtoto wa kiume awe makini anafanya nini, jambo ambalo linachukua nafasi ya mkamwana katika moyo wa mume wake na katika maisha ya mume wake,
Hivi mama mchungaji, imetokea labda hawa vijana wako mjini mbali na wazazi, na ikatokea ya kwamba binti amejifungua, na kwa mpangilio wao ingekuwa vizuri pia akala uzazi, kipindi cha uzazi akatumia kwa mzazi yeyote awe wa au wa kike.
kiume au wa kike.
Ni vibaya Na kama ni vibaya, labda aliyoko karibu sasa wakati huo ni ule wa kike. Yule wa kiume wa watoto wa kiume wanaweza wakamwomba yule wa kike, tunaomba utusaidie hivi na hivi, tena kwa uelewano mzuri na upendo, likawezekana kweli.
Nawezekana sana. Maana wamepatana.
Aha.
Wanaweza kukubaliana pande zote mbili, kwa sababu maana kuna wengine baba mchungaji, unakuta mume huyo kijana wa kiume kazi yake inamfanya asiweze kutulia kumtunza mke wake, hasa kwenye uzazi. Mara nyingi unasema uzazi wa kwanza, na hana mtu karibu wa kumwangalia kazi zake zilivyo, na inawezekana kule ni ugenini sana, labda wazazi wa upande wa kike wapo karibu, wanaweza kapatana pande zote mbili, wazazi wa pande zote mbili, maana wanataka ni watoto wao wa kike na wa kiume watunzike, ni mzazi atunzike na mjukuu atunzike, wanaweza kukubaliana. Mimi nataka niseme kwamba kuna mambo mengine ambayo hayahitaji mila na desturi ambazo zamani zilikuwa zimeshikiliwa sana. Ni watu wakubaliane kwamba ni kwa nini tufanye hivi, ni kwa lengo zuri, ni kwa lengo la kusaidiana, ni kwa lengo la kuhakikisha kwamba watoto wetu wanatunzika na wajukuu wanatunzika.
Mama mchungaji, na kuuliza swali hilo haliko nje ya somo, lakini kama vile liko nje ya somo. Msikilizaji huyo ametusikiliza vizuri sasa kabla hatujafanya maombi. Na yeye na wengine wengi sana wanatupelekea message, tumebarikiwa mno na kipindi. Msikilizaji anayesema kipindi ni kizuri, yeye hawezi kuchangia kipindi kikawa kizuri zaidi kwa kujitoa kwake.
Anaweza kufanya hivyo. Kinachohitajika hapo ni kwamba mtu awe tayari kutumiwa na Mungu katika maeneo yote yale yanayomtukuza Mungu.
Sio?
Tukiwa tayari Mungu atutumie, unapobarikiwa muulize Mungu nifanye nini ili utukufu wako uendelee na mwingine naye azidi kubarikiwa. Kwa hiyo nafikiri kwamba tunapomruhusu Mungu atuonyeshe nini cha kufanya, kila mtu ana nafasi yake ya kutumika kama ambavyo Mungu amembariki.
Atumike kwa kuchangia, pia kwa kupeleka ujumbe huu kwa wengine, atumike pia kuombea huduma hii, lakini atumike pia yeye mwenyewe kubadilika na kushauri.
Ndiyo. Na kushauri pia, atushauri pia sisi kwamba ningeshauri au ningeona 1 2 3 baada ya kumuomba Mungu amuelekeze.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika somo hili ambalo tumeongelea juu ya wajibu wa wazazi wa pande mbili kwa ndoa za vijana wao, tunataka kutubu pale ambapo sisi kama wazazi hatujafanya wajibu wetu. Tunataka kutubu pale ambapo vijana hawajafanya wajibu wao. Tunataka kukushukuru pale ambapo mambo yamekwenda vizuri. Tunataka kuomba utufungue fahamu na akili zetu, tufanye mapenzi na makusudi yako kwa kiwango cha juu sana. Naomba utuondolee roho ya kutosheka na kuridhika tukifikiri kwamba tumeelewa, tunafahamu kila kitu, tupate kujifunza kwako. Na msikilizaji huyo aliyesikiliza, bila shaka kuna jambo amezinduka na amegundua kwamba anahitaji afanye kitu, na hasa kurekebisha makosa waliofanya au aliyofanya katika ndoa za watoto wao au vijana kwa wazazi au kwa wao wote tangu mwanzo, na kuyasaisha na kurudi kwako, maana wanayaweza mambo yote katika wewe unayewatia nguvu, katika jina la Yesu. Na ndivyo tunavyokuomba Bwana, utubariki hadi tutakapoingia katika somo jingine jipya. Bariki msikilizaji huyu, hata pia mbariki yoyote yule anayejisikia pia kuchangia huduma hii kwa chochote, hata kama ingekuwa kidogo, kwa huduma hii, ili iweze kusonga mbele hata kwenda katika vyombo vingine vya habari. Bariki na yule ambaye anapeleka ujumbe huu kwa watu, bariki na yule anayetuombea, bariki na yule ambaye tutakia mema, katika jina la Yesu, amen.
Mke si umbwa
Mke si umbwa,
mtembeapo,
matembezini mwenu,
ili awe mbele,
ili awe mbele,
mara nyingine.
mara nyingine nyuma.
Mme si mbuzi
Mume si mbuzi,
mtembeapo,
matembezini mwenu,
umukokote
na kamba shingoni,
ndipo akufuate.
na hali ya kukazwa.
Heshimianeni wa baba,
Heshimianeni wa mama, weni mfano mzuri, mutembeapo pamoja, pataneni mbele yaku lifa jambo lolote, pataneni mbele yaku lifa jambo lolote.
Mke ni nyama,
Ya nyama ya mumewe,
hivi ni sherti.
mume ampende mkewe,
Mme ni kichwa,
chake mke wake,
hivi ni sherti.
mke amtii mumewe,
Hata jaribu
haiwezi kutenga
upendo wao,
walio mwili mmoja,
shetani pia
hawaogopa wao
wanaokaa.
pamoja kwa umoja.
Heshimianeni wa baba,
Heshimianeni wa mama, weni mfano mzuri, mutembeapo pamoja, pataneni mbele yaku lifaa jambo lolote, pataneni mbele yaku lifaa jambo lolote.
Mke wako sio umbwa, ni mutu e.
Mke wako sio umbwa ni mutu
Mme wako sio mbuzi, ni mutu e.
Mume wako sio mbuzi ni mutu
Yule wako ni mfano wa Mungu e.
Yule wako ni mfano wa Mungu
Garini mchekeane ni wako e.
Garini mchekeane ni wako
Safarini mchekeane ni wako e.
Safarini mchekeane ni wako
Simpende wa mwenzako, pende wako e.
Simpende wa mwenzako, mpende wako
Simtii wa mwenzako, ti wako e.
Simtii wa mwenzako, ti wako
Nenda na wako,
Ni wako, ni wako, ni wako, ni wako, ni wako, ni wako, ni wako, ni wako, ni wako, ni wako, ni wako, ni wako, ni wako, ni wako.
cheza na wako, cheka na wako, mahali pote, mule pamoja, nyumbani mwenu, mpaka kufa.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni Reverend Mathias Jonas Mushi, asanteni Mama Jesi Manase Lema. Kweli mmetupatia suluhisho kwa matatizo ya ndoa. Nyumba nyingi zimetengana sababu ya vitu vidogo vidogo. Maneno mmeyasema yalete salama katika unyumba ya mpendwa Jozi ambaye amefuata. Tumefuata mafundisho muhimu sana ambayo inajaa baraka kubwa sana. Tuwapongeze kabisa Reverend Mathias Jonas Mushi na mke wako mpendwa Mama Jesia Manase Lema kwa uongozi wa Roho Mtakatifu Mungu anatia ndani yenu. Mmekuwa wataalamu wafundi kabisa ya ndoa. Hiyo ndio zawadi yenu Mungu amewapa na imesaidia watu wengi katika ulimwengu, sababu kituo hiki cha Radio Sauti ya Injili kinaenda hata huko Ulaya. Watu wa Amerika wanafuata, watu wa nchi mbalimbali ulimwenguni kwa njia ya mtandao wetu wa www.rsirdc.org. Nitakachosema mpendwa msikilizaji, Jozi, baba na mama ambao mmefuata hiyo mafundisho makuu ya ndoa, ikiwa unaweza kuwa na hitaji ya kukuombea kwa ajili ya shida yako katika nyumba, unaweza kutuandikia barua, na zaidi hawa watumishi wa Mungu, waandalizi, watayarishi ya mafundisho makubwa hii ya ndoa, Reverend Mathias Jonas Mushi na mke wake wataweza kukujibu. Utasema Bwana Ezra, ni watu wenye hawako Goma. Ndiyo, hawako Goma, lakini Mambo yameendelea sana katika ulimwengu. Kuna mitandao ya barua. Kama unatuandikia barua, tutaweza kuwasukumia barua pia kwa anwani yao huko pahali walipo. Ndiyo maana nakusihi ukamate kalamu yako na karatasi hiyo hiyo, uandike anwani zetu za Radio Sauti ya Injili Goma, Kongo. Ikiwa unaweza kuandika barua na kuiweka kwa posta, tutaipokea vizuri sana. Ukisema Radio Sauti ya Injili, sanduku la posta ni 3413 Goma, jimbo la Kivu ya Kaskazini, Kongo. Itatufikia vizuri. Kwenda kwa posta yeyote iliyo karibu nawe, tutapokea kibarua chako vizuri sana. Nairudia tena kwa usikivu mwema. Radio Sauti ya Injili, kipindi Unyumba Unaodumu, sanduku la posta ni 3413 Goma, jimbo la Kivu ya Kaskazini, Kongo. Nikupe pia anwani ya kituo chako ya teknolojia leo ya ile mitandao ambayo imevuma sana ulimwenguni, inaitwa barua pepe. Anwani ya pili, kama unaenda kwa cyber au hata kwa simu yako ile ya WhatsApp, ukituandikia barua tutaipokea kwa mara moja, haitachelewa. Hii ni ajabu mno, ni ya barua pepe. Andika anwani yetu RSI Goma 2015 @gmail.com. Kwa mwandiko ndogo ndogo, uandike kwa utaratibu na usiache hewa ndani ya herufi moja moja. Kamatisha yote pamoja. RSI Goma 2015 @gmail.com. Tutakusoma hakika na barua yako haitachelewa njiani. Ni kwa namna hivyo, mpendwa msikilizaji, niache hizo dakika chache zinazobaki kwa mwandishi Lora Mwema Kinyoma akuje hapa kwenye madhabahu makuu ya Radio Sauti ya Injili akutangazie namba zetu za simu za studio. Tuone utanena nini kwa mafundisho ya leo ya ndoa, mafundisho ya unyumba unaodumu, na tutafurahi kukusikia kwa sasa hivi, lakini ikiwa hauna pesa ndani ya simu, andika barua kwa hizo anwani nimekutangazia. Mimi kwa uongozi wa kipindi, ikiwa kimekufurahisha, hata nyimbo hizo nimekuchagulia, ikiwa zimekupendeza na zimekupatia mafundisho mazuri, unishukuru mimi mtumwa wa Yesu, Mchungaji Ezra Kasereka Makoma, nekwa kwa uongozi wa kipindi hiki. Tuonane tena jioni kwa kipindi kingine cha maoni yako. Nitarudi studioni itimiapo saa 11:20 kwa saa kama hizo. Tutakuja na kipindi kizuri kinachopepeta vipindi vyote, kinachoitwa Maoni Yako, maoni ya msikilizaji. Kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tuonane tena kwa saa ile ya jioni kwa kipindi hicho cha maoni yako. Jumamosi nzuri, mapumziko mazuri na kazi nzuri ya usafi ambayo inafanyika ndani ya mji kote. Labda na ninyi mnafanya kazi ya usafi huko pale ulipo, zaidi sana katika mji wetu wa Goma na Bukavu. Jumamosi ni siku ya usafi ya Salongo. Kazi njema ya Salongo. Tutafurahi kuonana tena kwa jioni. Kwaheri.